Naitwa Mr. Emaketi, Mr. Mastori kama nilivyokuambia hapo awali. Hii hapa ni Yode TV. Kama huja subscribe basi utakuwa umefeli sana. Subscribe, like na kushare kwa wengine ili wengine waje kujiunga na wengine tuweze kupata mastori mengine. Asante sana. Hapa nipo na moja kati ya waigizaji kutoka Yode Films na hapa ni Mwafata Location. Ana mengi ya kuzungumza kuhusiana na masuala yote ya safari yake ya sanaa. Bwana vipi?
Bwana safi.
Kwema.
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Kwa majina niliyopewa na wazazi naitwa Rehani Tufiki Haruna. Lakini jina nalotumia kwenye sanaa ni Kangi Lugola.
Kangi Lugola.
Naam.
Okay, Kangi Lugola, wewe safari yako ya sanaa imeanzia wapi mpaka kufikia hapa Yode Films?
Safari yangu ya sanaa haijatoka mbali. Haijatoka mbali kwa sababu naweza nikasema kwamba Yode ndo mwanzo, yani wao ndo wameanza kunibeba mimi katika sanaa. Safari yangu ya sanaa ni pindi imeanzishwa kampuni ya Yode Films, taasisi walipoanzisha taasisi zao, maana wana vitengo tofauti tofauti, lakini walipoanzisha kitengo chao cha films hichi, wakati wanazunguka zunguka kutafuta watu, nikaona kabisa mbona mimi ninaweza, ndio na mimi nikawa nimeamua kujiunga na Yode Films.
Na ni kitu gani ambacho kilikusukuma sana kusema kwamba uingie kwenye masuala ya sanaa baada ya Yode kufunguliwa?
Kitu kikubwa ambacho kilichonisukuma kwa sababu ni sanaa, ni kazi ambayo nilikuwa naifuatilia na ninaipenda. Kwa hiyo nilivyoona Yode wameleta hiyo nafasi, nikaona kama ni fursa kwangu na mimi kwenda kuonyesha kile ambacho nilicho nacho.
Okay, mwanzo kuna makundi mengine mengi ambayo tayari yamekwisha kuanzishwa hapa mkoani Kigoma na haukuweza kujiunga labda, na lakini imekuja Yode Films umeweza kujiunga. Yaani utofauti umekuwa nini kati ya Yode Films na makundi mengine?
Utofauti ni kwamba nimeona ni kwamba Yode Films wako serious na wanachokifanya. Sababu makundi mengine nimejaribu kuyaangalia, ni kweli yanafanya kazi lakini hayako serious. Ni ule uhalisia wa kazi hakuna. Lakini Yode Films wamejipanga mpaka wanakuja kuanzisha taasisi ya Yode Films, maana kila kitu kipo ndani ya ofisi. Ni tofauti na hizi kampuni zingine, mnapotaka kwa mfano kama mnahitaji kwenda location mnatumia kamera za kukodi. Sasa hicho ni kitu ambacho hakihitajiki, yani ni kitu ambacho taasisi haiko serious na kazi wanaoifanya. Huwezi kutegemea kamera za kukodi kwenda kushoot movie.
Okay. Na ukiangalia kwenye jamii yetu hii ya Kigoma, sasa mazingira ya Ujiji, kumekuwa na mtazamo hasi sana kwenye masuala ya sanaa, labda sanaa ni uhuni, ni kupoteza muda, labda kitu kama hicho. Wewe unazungumziaje swala hili?
Wengi wanaamini hivyo. Na changamoto ziko mtaani, hususan kwa sisi wasanii ambao ndo tunaanza anza. Unapopita barabarani huko watu yani kama vile wanatushangaa na wengine mtu mpaka afikia mtu kabisa anakwambia tafuta kazi za kufanya, yani kama vile anakuona kama vile unapoteza muda. Lakini kiuhalisia ni kwamba hata hao ambao tunaona ni mastaa, hata wao walianza kama sisi.
Ndio.
Huwezi kuniambia kwamba labda Steven Kanumba alianza tu moja kwa moja na kuwa star kwenye sanaa. Kitu ambacho hakiwezekani. Hata yeye alihaso mpaka kufikia pale alipofikia. Tunaona mastaa wengine wakubwa wote walitoka tulipotoka sisi. Kwa hiyo na sisi tuko tunajitafuta kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, tukionyesha kile ambacho Mungu ametujalia, tunaamini tutafika walikofika wao.
Okay. Unaweza kuambia nini watu ambao wanahitaji kujiunga na masuala ya sanaa lakini wanaona wanapenda kujiunga na masuala ya sanaa lakini bado wanaona kama vile kuna uzito fulani, kizuizi labda kwa sababu maneno ya watu? Unaweza kuambia nini?
Ni kikubwa tu cha kuwashauri, wewe unapoamua kufanya kitu, wewe fanya kwa sababu wewe umetaka, usifanye labda kwa ajili ya kuona fulani anafanya. Yaani kwa kuwa wewe ndio umeamua kufanya, unahisi kabisa hichi kitu mimi naweza kufanya, wewe fanya, usisikilize maneno ya watu, kwa sababu maneno ya kuvunja yaani mtu yote unapoanza kufanya jambo lolote lile, maneno ya kuvunja moyo huwa hayakosagi mtaani. Kwa hiyo inabidi ukabiliane nayo maneno. Changamoto ni kitu cha kawaida, ni wewe ufanye yale maneno yao iwe kama ni chachu ya wewe kukupa ujasiri na nguvu ya kuendelea kufanya kile unachokifanya ili uweze kufikia malengo yako.
Okay. Yode Films sasa hivi wanaandaa labda filamu ngapi?
Kwa sasa filamu ambazo ziko zinaandaliwa ni kuna filamu mbili.
Wewe unacheza kama nani kwenye mojawapo?
Kuna moja mimi nimecheza kama mganga.
Ah?
Kuna moja nimecheza kama mganga na kuna nyingine Ambayo ndio umetuliza location hapa, nimecheza kama meneja wa sokoni, meneja wa soko.
Ukiangalia maigizo mengi au filamu nyingi ambazo zimekuwa zimetolewa hapa mkoani Kigoma, nyingi zimekuwa zinahusisha masuala labda ya uchawi, hasa masuala ya msituni sana, lakini naona Yode nye mnazungukia tu hapa mjini, eh? Unaona labda changamoto ni nini labda kwa wale au tofauti kati ya wale na nyie, idea zenu labda?
Yani changamoto ni kwamba sisi tunakwenda na soko jinsi linavyotaka, soko la sanaa jinsi linavyotaka. Kwa sasa yani filamu zinazohusisha masuala ya uchawi uchawi yani zimekosa kipaumbele sana, sio kipaumbele sana. Watu wengi sasa hivi wanatembea na love story. Ndio maana simu zetu ambazo sisi tunatengeneza zina uhalisia kidogo wa maisha tunayoishi katika jamii yetu, japokuwa kuna mambo kidogo ya uchawi uchawi, lakini ni madogo sana, lakini love story ni nyingi, uhalisia wa maisha halisi ambayo ni katika jamii inayotuzunguka ni mkubwa ndani ya filamu yetu.
Okay, sasa unaweza kuambia nini mashabiki ambao wanakutazama muda huu?
Cha kuomba tu ni kwamba wasitukatie tamaa, waendelee kutusapoti. Tunahitaji sana sapoti yao kwa sababu bila wao hakuna sisi. Tunawategemea wao ili waweze kutusapoti sisi tuweze kufikia malengo yetu.
Okay, basi asante sana.
Shukrani sana.